A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi at-tahirin at-tayyibin wa azwajihi ummahatil mu'minin wa ummatihi afdalul umam wa sallim tasliman kathira ma dama lahu al-baqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, katika kikao chetu cha leo tutazungumzia kwamba siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilifanyika sherehe. Ni vizuri ikakumbukwa kwamba wakati alipozaliwa Mtume hakukuwepo Uislamu, hakukuwepo dini isipokuwa dini ya masanamu waliokuwa wakiabudu wazee wake na watu waliokuwa wakiishi katika mji wa Maka. Lakini kama ilivyo ada na desturi, watu walifanya sherehe kuzaliwa kwake, na miongoni mwa aliyefanya sherehe hiyo alikuwa ni Abu Lahab. Kama nilivyotangulia kusema huko nyuma kwamba kumsalia Mtume au kukusanyika kufurahia uzawa wake, zipo nafsi, upo ushahidi unaothibitisha na unaotutaka tusherehekee na kumfurahia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu hiyo wanazuoni wa Kiislamu wanahadithia kisa maarufu cha kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kilichofanywa katika siku aliyozaliwa. Katika kitabu Al-Musannaf juzu ya 7 ukurasa 478 imehadithiwa kuwa siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abu Lahab alifurahia uzawa wake na akamwacha huru mtumwa, bali pia alimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akimbeba na kwenda naye katika Kaaba. Hakuna asiyejua kuwa Abu Lahab baadaye aligeuka kuwa adui mkubwa wa Uislamu, akawa ni adui mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata ikashuka surati Lahab kuthibitisha kuangamia kwake. Bali pia kutokana na uovu wake alipanda daraja la kiuovu na cheo chake kikawa kikubwa, hata akajulikana kuwa ni Firaun wa umma huu. Lakini alipofariki Abu Lahab, Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib alimuona Abu Lahab usingizini, akamuuliza, madha laqaita, ni nini ambacho umekutana nacho huko? Qala Abu Lahab, lam alqa ba'dakum ghaira anni suqitu fi hadhihi bitaqati Thuwaiba, kwamba Abu Lahab akajibu kwamba sina chochote cha kheri, bali ni adhabu tu imenikuta huku, isipokuwa hunyeshelezwa kutokana na kitendo hiki ambacho anahadithia hapo ni kisa kile cha kumwacha Thuwaib. Na katika riwaya nyingine inaonyesha kwamba Abu Lahab alisema katika ndoto hiyo kwamba yeye pata tahfif, kupunguziwa adhabu kila inapofika siku ya Jumatatu, kwa sababu ya kile kitendo chake cha kumwacha huru mtumwa ambaye ni Thuwaiba katika kufurahia siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab hupumzishwa na adhabu kila inapofika Jumatatu kwa sababu alifurahia kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Hadithi hii ni sahihi. Hadithi hii ni sahihi, imepokewa na Ummu Habiba radhiallahu anha, imeandikwa na Maimamu Bukhari katika Sahihi Bukhari juzu ya 2 ukurasa 764. Wengine ni Ibn Hajar, Ibn Kathir, Baihaqi na Ibn Hisham na kadhalika wengine wamepokea hadithi hiyo. Kwa hiyo hadithi haina tatizo, ni sahihi kwa wale ambao wanakwenda kwenye mambo ya istilahi ya hadithi. Hadithi hiyo ni sahihi kwamba Abu Lahab hupunguziwa adhabu kila Jumatatu kwa sababu tu alisherehekea siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya mawahabi wamejitahidi sana kutoa fatwa kwamba hii ilikuwa ni ndoto na haina sababu ya kuchukuliwa kwamba watu waifanye kuwa ni ushahidi. Lakini swala la ushahidi wa ndoto tutakuja kulitaja wakati fulani, lakini ushahidi unaotokana na ndoto upo katika Qur'ani na visa vingi na katika masahaba waliokuwa wakiwasiliana na masahaba wenzao waliokuwa wameshakufa tayari. Sheikh Nasiruddin katika kitabu chake Maulidus Sadi fi Maulidil Hadi Juzuu ya 7 ukurasa 423 anaandika ifuatavyo: Qad saha anna Aba Lahabi yukhaffifu anhu adhabu an-nar fi mithli yawm al-ithnain bi'itaqihi Thuwaiba sururan bimiladi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba imethibitika kwamba Abu Lahab hupunguziwa adhabu ya moto wa Jahannam kila inapofika siku ya Jumatatu kutokana na kitendo chake cha kumwacha huru mtumwa Thuwaiba katika kusherehekea siku ya kuzaliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaweka shairi katika kitabu hicho akisema: idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawmi al-ithnain daima yukhaffafu anhu lisururi bi Ahmada fama dhannu bil abdi alladhi tula umrihi bi Ahmad masruran wa mata muwahhida. Anasema Shamsuddin ibn Nasr ad-Damashqi katika kitabu chake hicho kwamba imethibiti kuwa hadithi hiyo ilikuwa ni sahihi na kwamba Abu Lahab hupungukiwa na adhabu ya moto. Na anasema sasa, je, itakapokuwa imesihi kwamba huyu kafir, huyu ni kafir na imetajwa dhima yake katika moto wa Jahannam, ataishi milele, na imepokewa kwamba kila inapofika Jumatatu daima yeye hupunguziwa adhabu kutokana na kufurahia kwa kumfurahia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnamfikiriaje Muislamu ambaye au mtu ambaye katika umri wake wote alikuwa yeye ni Muislamu na akawa ni mwenye kumtukuza Mwenyezi Mungu, wa mata muwahida, akawa ni mwenye kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumfurahia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mata muwahida, na akafa hali ya kuwa anamshuhudia kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Haya ni maneno aliyoandika Nasruddin katika kitabu chake. Mawahabi wanapaswa kutumia busara kujiuliza ikiwa kafiri huyu hunufaika kwa kupumzishwa kila Jumatatu kwa kuwa alionyesha furaha yake kwa kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja tu katika umri wake, na akamwacha huru mtumwa katika sherehe hiyo. Je, ni fadhila za kiasi gani anazopata Muislamu anayetoa mali zake, akawaalika waumini, akatayarisha dhifa, tena akiwa ni muumini kwa kufurahia kuzaliwa kwake kila mara katika maisha yake? Haya ni hoja hiyo ameitoa shekhe huyu katika kitabu chake. Watukufu wa Islamu, tusibabaike, kwani kule kuwa kwetu wenye mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo lenye faida kubwa sana, na wenye kumpenda Mtume wanatajwa katika aya ifuatayo. Maana mawahabi wanasema sisi hatutakiwi kumpenda Mtume, tunatakiwa kumfuata Mtume, jambo ambalo si kweli. Ni hoja ambayo wanapotosha kwa makusudi kwa chuki zao kwa Mtume. Kumpenda Mtume imeandikwa katika Qur'an, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Ama wale waliomwamini yeye Muhammad wakamheshimu na kumtukuza na kumsaidia katika kazi aliyopewa, na wakaifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, hao ndio wenye kufaulu. Sura ya 7 ya 157. Tunapoamrishwa kumheshimu ni pamoja na kumtukuza, kumsifu, kutangaza jina lake mahala popote. Kumsaidia maana yake ni kufikisha ujumbe aliyokuja nao na kujitoa mhanga kwa ajili yake. Na mwisho tunaamrishwa kufuata nuru aliyokuja nayo, yani Qur'ani tukufu. Zaidi ya hapo, kumpenda mtume kumefanywa kuwa ni sehemu ya imani. Kumpenda mtume tu, kumpenda yeye kama kiumbe peke yake kunafanywa wewe uhesabike kuwa ni mwenye kuamini. Tofauti na mawahabi wanasema kumpenda mtume ni kufuata aliyokuja nayo. La, kufuata ni neno jingine na kumpenda ni neno jingine. Katika Sahihu al-Bukhari juzu ya kwanza ukurasa wa 7, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, an Anas radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hata hesabiwa mtu kuwa ni muumini mwenye kuamini mpaka pale mimi nitakuwa mwenye kupendeza zaidi kwake kuliko wazazi wake, watoto wake na watu wote kwa ujumla wake. Haya maneno yako katika Sahihi al-Bukhari juzu ya kwanza ukurasa wa 7. Kwa hiyo masuala ya kumpenda mtume ni kipengele tofauti na kile cha kufuata aliyokuja nayo. Zaidi ya kumpenda mtume ni kufurahia neema aliyotuneemesha Mwenyezi Mungu. Aya ya 57 ya surati Yunus inasema, Kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa fadhili za Mwenyezi Mungu na rehma zake, basi kwa hayo mambo hayo basi ni wajibu wenu, ni wajibu wao wafurahi. Hakuna jambo ambalo Waislamu wanastahili kulifurahia zaidi kuliko kuletwa kwetu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetuletea ustaarabu, aliyetupa mafunzo ya imani sahihi, aliyetufundisha haki za kibinadamu na kila jambo linalostahili katika maisha. Hakuna aliyeleta hayo isipokuwa ni Mtume Muhammad. Basi hakuna la kufurahisha zaidi kuliko kufurahia kuja kwa kiumbe huyu wa Mwenyezi Mungu, mtume mtukufu. Katika aya ya 164 sura ya 3 Mwenyezi Mungu anasema, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia hisani kubwa waaminio pale alipowatumia mjumbe kutoka miongoni mwao ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kuwa mtume ni neema na hisani ya Mwenyezi Mungu kwetu, ni lazima tuonyeshe furaha yetu kwa kutaja utukufu wake, ubora wake, tabia zake njema, rehema zake, kazi zake na ushujaa wake. Yote hayo ni lazima yatangazwe hadharani, tena kwa kishindo na kifua mbele, kama vile aya ya mwisho ya surati Duha inavyosema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako ihadithie. Sura 93 aya ya 11. Kila Muislamu anafahamu kuwa jambo lolote linaloamriwa kutendwa na Qur'ani ni ibada. Tunatakiwa kusoma na kujielimisha juu ya maisha ya mitume, tabia, kazi zao, ili kuziongezea nyoyo zetu imani zaidi. Watu wanapokusanyika kutaja sifa na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakuwa ndani ya ibada, kwani wanakuwa wametekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu kama ilivyo katika aya ya 120 ya Suratu Hud. Wa kulla naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak wa ja'aka fi hadhihi alhaqqu wa maw'izatun wa kulla naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka wa ja'aka fi hadhihi alhaqqu wa maw'izatun wa dhikran lilmu'minin. Na yote tunayokuhadithia katika habari za mitume ambazo kwazo tunaupa nguvu moyo wako, na katika hayo imekufikia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waaminio. Sura ya 11 aya ya 120. Katika kitabu Ruhul Bayan cha Sheikh Ismail Barus juzu ya 4 ukurasa 204 amesema, kama imani inavyozidi kadri nafsi inavyopata utulivu, na ndivyo yakini inavyozidi kwa kusikia habari njema na mwenendo wa mitume wa Mwenyezi Mungu na mwenendo mwema wa watu wema wa kale. Ndio maana katika maulidi kunakuwa kunatajwa visa, yanatajwa matukio yote ya maisha ya mtume, inatajwa tabia zake, inatajwa umbo lake, inatajwa mafundisho yake, yanasomwa Qur'ani pale, wanatoa mawaidha mashehe pale. Haya yote ni ibada. Sasa huyo ambaye anafikiri kwamba watu wanaofanya hayo wanastahili kwenda wakalipuliwe na mabomu, huyo ni mtu ambaye ni pandikizi anayetokana na maadui wa Uislamu. Wamepata bahati ya kupandikiza watu wao wa Kiwahabi, wanakwenda mahali panapofanyika mambo kama hayo, wao wanakwenda kupeleka mabomu kuwalipua watu wale, kuwaua, kwa sababu yanawaudhi mambo hayo. Hii ina maana kuwa kukusanyika pamoja na kutaja sifa za mitume na mawalii wa Mwenyezi Mungu kama tunavyokusanyika katika maulidi na hauli za mashehe, kuna umuhimu na si tu njia ya watu kujifunza mema yao, lakini pia ni ili tuyaige. Kwa nini tuyaige? Qur'ani inajibu. Tunakaa pale ili kusikiliza mema yao na visa vyao na mafundisho yao na tabia zao ili tuige. Lakini ni kwa nini tuige? Qur'ani inasema ulaika alladhina hadahumullah fabihudahu muqtadi, ni kwa sababu hao ndio ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza, basi ufuate mwongozo wao. Sura ya 9 aya 90. Tunapokaa kusikiliza hayo, maana yake ni lazima tuyasikilize ili kusudi tuweze kuiga mwenendo mzuri waliokuwa nao hao wa kabla yetu.
Achilia mbali mitume, hata viongozi wa dini, mashekhe wakubwa, mashekhe wa tarika, mashekhe walijitolea kusomesha, mashekhe walijitolea kuhudumia Uislamu katika maisha yao, ni muhimu hauli zao ziwepo. Mawahabi wakati wao wanatukataza sisi kusoma maulidi, lakini hawasemi chochote kuhusu sherehe za wiki nzima za kufurahia na kutangaza kazi za Sheikh Muhammad Abdul Wahhab zinazofanyika Saudi Arabia. Saudi Arabia kuna usbu Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, kuna wiki ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab inatumika, lakini siku moja kwa ajili ya mtume haifanyiki. Hawahoji hilo, sio bidaa hilo, hilo ni dini, kwa sababu kule ndiko kuna kutoka mishahara yao na hawawezi kulihoji jambo hilo. Lakini kule inafanyika usbu'i ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, kule inafanyika siku ambayo babu zao wafalme walioko pale walivyoiteka Maka. Moshe wanakumbuka siku Abdul Aziz, Sheikh Abdul Aziz Al Saud aliposhika nchi ile na kuigeuza kuiita jina jipya ambalo linatumika hivi sasa. Ipo sherehe kwa ajili hiyo, bali pia ipo sherehe kwa ajili ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Sheikh Mufti Abdul Aziz Mufti Baz, ipo sherehe yake. Kadhalika, kutokana na kugubikwa na chuki na pengine ufahamu mdogo tu, mawahabi huwalaumu Waislamu wanaosimama wakati wa kusoma maulidi wakiwa na nia ya kuonyesha heshima mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaa hawa wanatatizika kwa sababu mioyo yao si kunjufu kwa kiwango kwamba hawaelewi maana ya baadhi ya matukio kidini ambayo hufanywa badala ya tendo lenyewe halisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika alama za Mwenyezi Mungu hapa duniani ambazo ni lazima kuziadhimisha na kutukuzwa. Katika Qur'ani tukufu aya 22, sura ya 22 aya ya 32 imesema ifuatayo: waman yu'azzimu sha'air Allah waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na anayeziheshimu alama za Mwenyezi Mungu basi hilo ni katika uchamungu wa moyo. Sura 22 ya 32. Je, kuna mtu mwenye shaka au wasiwasi kwamba manabii, mitume, mawalii wa Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa alama za dini? Je, nafsi za mawahabi hazioni umuhimu wa kuwatukuza, kuadhimisha na kudumisha utajo wao na sifa zao njema na maisha yao yaliyotakasika, ili watu washikamane na mienendo yao na mafundisho yao ili waongoke? Katika hali ya kawaida inaweza kufahamika kuwa wakati mahujaji wanapofika eneo la Jamarati baada ya kuokota mawe ama niseme vijiwe na kupiga nguzo tatu tofauti wakiwa na maana ya kumpiga shetani, wanafanya hivyo ni tu kuonyesha mfano wa kujitenga na shetani, lakini si hakika kuwa wanampiga shetani halisi. Wanaopiga ni kiwambaza tu, ni nguzo zimetengenezwa pale, watu wanakwenda pale wanampiga shetani, kwa maana unachoona wewe pale unaona ni nguzo, lakini hii ina maana ya kwamba inaonyesha maana ya tendo ambalo ulikusudia, ingawa jambo lenyewe unalolifanya sio halisi. Yule aliyoko pale sio ibilisi mwenyewe, bali pale ni mfano uliowekwa kwa maana ya kuwafanya Waislamu kwa ishara kwamba wao hawamtaki shetani na wako mbali naye. Ni rahisi kuelewa kuwa Waislamu wanaposimama wakati wa kiamu, wakati kwenye maulidi, wanaashiria kutoa heshima zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile hadithi katika Sahihu al-Bukhari juzu ya pili ukurasa na 59 inaposema, qumu ila sayyidikum au akhyarikum, msimamieni bwana wenu au wateule wenu. Mawahabi ni mfano mbaya sana wa watu wasiokuwa na adabu kwa kuharamisha kusimama ili kuonyesha heshima kwa watu wanaoheshimika na hasa kwa mashekhe. Lakini wewe Muislamu wapuuze na badala yake jifunze kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aliposimama ili kutoa heshima kwa ndugu ya baba yake. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu annahu An Ibn Abbas radhiyallahu anhu, hadithi imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas ikisema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume kwa hakika raa al-Abbasa qadima, alimuona Abbasi akija, faqama wa qabbala mimma baina ainaihi, alisimama mahali alipokuwa ameketi na akambusu katikati ya macho yake mawili kwenye paji lake la uso. Wa aqamahu an yaminihi, na akamsimamisha upande wake wa mkono wa kuume. Thumma qal, kisha akasema hadha ammi faman shaa falyubahi biammihi, akasema huyu niliyemwadhibisha hapa ni ndugu ya baba yangu, basi anayetaka ni juu yake kujifakharisha kwa ami yake. Hayo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yamekuja katika Majma'u Zawaid juzuu ya 9 ukurasa 276. Kadhalika Sayyid Muhammad Alawi Malik rahmatullahi alayhi ameelezea katika kitabu chake juu ya hafla ya Maulid na kusimama wakati wa uzawa kuwa wale wanaodhani kuwa kufanya hivyo ni kosa ni wao ndio waliopotoka. Ukosoaji wao haufungamani na elimu bali ujinga, kwani wale wanaosimama hawaitakidi kuwa Mtume swalla sallam huhudhuria katika hafla hii kwa roho na kiwiliwili. Aidha anasema ushahidi usiokuwa na ubishani ni ule wa kuwa mitume ni hai katika makaburi yao. Anas bin Malik radhiallahu anhu amepokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, al-anbiya'u salawatullahi alaihim ahya'un fi quburihim yusallun, mitume rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao ni wahai katika makaburi yao na wanaswali. Hii hadithi imeipokea Bazzar, Abu Ya'la na Baihaqi. Hadithi hii inapatikana katika Majma'u Zawaid juzuu ya 8 ukurasa 211, na uhai uliotajwa hapo ni uhai wa kiroho, huwawezesha kuhudhuria kiroho mahali popote katika hafla za kheri. Si kweli kwamba wakati wanaposoma watu maulid au wakati wanapomtaja mtume au wakati wanapomtolea salamu, mtume hana uwezo wa kusikia wala hana uwezo wa kujibu. Zipo hadithi, riwaya chungu mzima zinathibitisha kwamba mtu yoyote anayemswalia mtume akisema assalamu, akitoa salamu kwa mtume, assalamu alayka ya Rasulullah, anasema mwenyewe bwana mtume, raddallahu alayya ruhi hatta aruda alayhi salam, kwamba mtu anaponitolea salamu basi Mwenyezi Mungu hunirejeshea roho yangu ili niweze kupata kujibu salamu, kumrejeshea salamu yule aliyeniomba. Hata ndugu zetu mahujaji wanapokwenda hija huwa tunawaagiza kwamba utakapokwenda kwa bwana mtume mpelekee salamu zangu na umwambie kadha wa kadha. Bwana mtume anasikia, na mahala popote palipo hadhara ya mtume anaposwaliwa anasikia, na pale anapolazimu kurejesha anarejesha. Kwa hiyo si kweli kwamba ni haramu au ni kosa watu kusimama kuonyesha shukrani zao au heshima zao kwa huyu mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Katika hadithi nyingine, sahaba mkubwa kabisa Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema amepokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema marartu ala Musa lailata usriya bi inda al-kathibi al-ahmar wa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi. Anasema nilipita kwa Nabii Musa katika usiku wa safari yangu ya usiku niliyopelekwa, nikamkuta kwenye eneo la Kathibi al-Ahmar, udongo mwekundu, njia ya kwenda Baitul Muqaddas, hali ya kuwa amesimama akiswali katika kaburi yake. Hadithi hii inapatikana katika Sahihi Muslim na ni hadithi namba 2375. Inasema hivyo kwamba Mtume alimkuta Nabii Musa amesimama katika kaburi yake anaswali. Halikadhalika kuna hadithi nyingine katika kutafsiri hadithi hii. Imamu Qurtubi radhiyallahu anhu anasema wa hadha alhadith yadullu bidhahirihi ala annahu sallallahu alayhi wasallam ra'a Musa ru'yatan haqiqiyatan fil yaqdha wa anna Musa kana fi qabrihi hayya yusalli fihi salata allati kana yusalliha fil hayati wa hadha kulluhu mumkin la ihalata fi shay'in minhu wa qad sahha anna shuhada'u ahya'un yurzaqun wa wajada minhum man lam yataghayyar fi qabrihi min as-sinin wa in kana hadha shuhada lishuhada'i wa in kana hadha fi shuhada'i Kana fil anbiya'i ahra wa aula. Hii imekuja katika Al-Mufhim juzu ya 6 ukurasa 192. Imam Qurtubi anasema hadithi hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Nabii Musa kwa maono ya hakika akiwa macho, hakuwa amelala, sio usingizi, na kwamba Musa alikuwa hai katika kaburi yake akiswali swala ambazo alikuwa akiswali wakati wa uhai wake. Na hayo yote yanawezekana, kwani hakuna lisilowezekana katika hayo. Na vile vile imethibiti kwamba mashahidi wako hai katika makaburi yao kama ilivyokuja katika Qur'ani, wanaruzukiwa, na wamepatikana miongoni mwao hao mashahidi ambayo mwili wake haukutaghayyari, haukuharibika baada ya kuzikwa kwa miaka mingi katika kaburi. Ikiwa ni hali ni hiyo kwa ajili ya mashahidi tu, basi hali itakuwa nzuri zaidi na bora zaidi kwa upande wa manabii. Huu ndio ufafanuzi wa Imamu Qurtubi katika wafasiri wakubwa na mashuhuri wa Qur'ani tukufu. Anasema Mwenyezi Mungu huwapa mitume na mawalii wake macho ya kuona yale ambayo watu wa kawaida hatuwezi kuyaona. Na hii ni hakikisho lisilo na shaka kuwa waliokufa wanaweza kuonekana na hata kuwasiliana na walio hai kwa ndoto au ana kwa ana. Wapo watu wanaowaona malaika na viumbe wengine, na hali kama hiyo ni kwa roho zote za waumini. Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, balaghani anna ruha mursala tadhhabu haythu sha'a. Wa qala al-Imam Ahmad fi riwayat ibnihi Abdullah, arwahu al-kuffari fi an-nar wa arwahu al-mu'minina fi al-janna. Imethibiti kuwa roho ni zenye ujumbe, huachiliwa huru zikaenda kokote zinakotaka kwenda. Na vile vile amesema Imamu Ahmad katika riwaya iliyokuja kutoka kupitia kwa mwanaye Abdullah au Abdallah, roho za makafiri ni motoni na roho za waumini ziko peponi. Na amesema Abu Umar bin Abdul Barr, roho za mashahidi ziko peponi na roho za waumini wote ziko katika viwanja vya pepo katika makaburi yao. Nasi tunataja maneno haya na hoja zake. Aidha, imepokewa kutoka kwa sahaba wa Mtume Salman al-Farisi. Salman al-Farisi anasema, arwahu al-mu'minina fi barzakhi min al-ard tadhhabu haythu sha'at wa arwahu al-kuffar fi sijin. Anasema Salman al-Farisi kwamba roho za waumini zikiwa katika uhai wa barzakhi katika ardhi huenda popote zipendapo, na roho za makafiri ziko katika moto. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba roho zinaweza kutembea na zinaweza kupatikana kuonekana kwa baadhi ya watu inapokuwa imetokezea hali kama hiyo, na si kwamba ni jambo la kustaajabu na la kuchukiza na ni jambo la haramu kama wanavyodhani mawahabi. Unaweza kutazama maneno hayo kwenye kitabu Ruh cha Ibn Qayyim ukurasa 144. Hata hivyo hakuna ubishani baina ya wanazuoni kuwa ukimtolea salamu mtume anaitika, bali Mtume swalla salam aliwaamuru maansari wa Madina wasimame wima kama heshima kwa kiongozi wao Saad. Kwa nini iwe ni nongwa watu kusimama wakiwa na ishara ya kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu Waislamu, kwa kumalizia maelezo haya, ningependa kutoa ufafanuzi mdogo tu na kuwatahadharisha Waislamu kwamba si kweli kwamba kusoma maulidi hakuna faida yoyote, bali kusoma maulidi kumemfaidia mtu ambaye hakuwa katika Waislamu. Na ubishani uliopo kwamba mtu anapokuwa si Muislamu hawezi kupunguziwa adhabu katika kabri, hilo si sahihi, bali wanazuoni wanasema ukitajwa kwamba mtu kafir kama alivyokuwa Abu Lahab ametolewa motoni, hilo linaweza kuwa linapingana na Qur'ani, lakini sio kuhafifishiwa adhabu. Na hakuna aya wala hakuna nasi yoyote iliyokuja kuthibitisha kwamba kitendo kilichofanywa na Abu Lahab na wengine katika kusherehekea siku aliyozaliwa Mtume kwamba kuna mtu katika masahaba au Mtume mwenyewe alipinga kitendo kile. Hata Imamu Bukhari na wote walioandika kisa hicho hakuna aliyelaumu kwamba kufanya vile ni kosa. Kwa hiyo kuendelea kumsifu Mtume ni jambo mashruu, limekuja katika nasi ya Qur'an. Ni wajibu wa kila Muislamu kushiriki, ni wajibu wa kila Muislamu kutoa kila alichonacho katika kumwadhimisha Mtume. Wale wote ambao wanaopingana na mambo hayo, ukikutana nao utakuja kuwakuta wao ni watu ambao hawana nuru katika sura zao, Wamekunjikana sura zao kwa chuki na hasad. Unamkuta mtu anakutazama anadhani kwamba labda mngekutana uchochoroni atakuua. Kwa sababu ya nini? Wameachana na sifa, wameachana na swala na kumuadhimisha na kumtukuza na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaharamisha. Wakati watu wanamsalia Mtume, wao wanasema ni haramu. Hawa ni maadui wa Uislamu, hawa ni maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tujitenge nao na tuwapuuze, tusiweze kusikiliza wanayosema, bali tuendelee kuondoa njaa majumbani mwetu ni kumswalia Mtume. Nyumba anayoswaliwa Mtume haingii njaa, nyumba inayoswaliwa Mtume haingii maradhi. Mwenyezi Mungu anakuondoshea na kila balaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam unafutiwa madhambi, unapandishwa daraja. Basi iweje kumswalia mjumbe huyu iwe ni jambo la haramu, iwe ni jambo baya kwa watu kukusanyika tu? Hii ni jambo ambalo limefanywa na makafiri wa magharibi kwa nia ya kutaka kupunguza utajo wa Mtume na kwa maana hiyo kuivunja dini ya Uislamu, na hiyo ni jambo ambalo wanajitahidi, lakini kamwe halitowezekana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.